Sasa vipi kuhusiana na kanuni za ligi kuu ya soka Tanzania bara zimebadilishwa? Bingwa sasa hivi wamesema mkilingana point hamna mambo ya kuangalia tofauti ya magoli, mnaangalia wewe na mwenzako mlilingana alama, mlipokutana ilikuwaje, kwa maana ile head to head. Wewe hii kanuni unaipokea vipi?
Na kanuni ukitazama yapo inakuwa ina ugumu kidogo. Ninavyosema, kwa mfano timu zikikutana zitabidi zipambane tu. Kwa mfano ikikutana Simba na Yanga, atakayeshinda mechi zote mbili ndo atakuwa bingwa. Mechi ukisema kwenye dabi, mechi waga ni ngumu sana. Kwa hiyo siwezi kumpa Yanga nafasi, siwezi jua tumemfunga sana, ila hatuwezi kushinda mechi zote.
Hii haifanyi labda mfurahie kwa sababu mmemfunga takriban mara tano, kwa hiyo mnafurahia kanuni kwa sababu mnajua mwembe wa uani mnachuma tu.
Da, ndio maana nasema tusifurahie. Hawezi jua tunaweza tunasema tuko vizuri, kumbe mwenzetu naye kajipanga zaidi yetu. Tunaweza tukacheza naye mara katufunga, ndio mpira ulivyo.
Nilichogundua wewe kumbe unaiogopa Simba au unaihofia.
Sio kwamba anaogopa. Unajua unaweza kusema huyu wa kawaida tumeshazoea kumfunga. Yanga kwa mfano, Yanga akitokea kamfunga tarehe 16 Simba, hicho kitu cha kawaida, maana tumeshazoea kumfunga. Ila ikitokea Simba kamfunga Yanga, mambo yanabadilika. Dabi inakuwa imerudi kivingine, maana ishazoeleka kila dabi anashinda huyo huyo, dabi hainogi nini, ndio hivyo.
Kwa hiyo wananchi kama mmemiss kufungwa hivi na Simba kwa sababu dabi hainogi.
Dabi hainogi, watufunge tu.
Natamani yani.
Watufunge.
Sasa mbona wenyewe ndio wanasema tarehe 16 ile kwenye ngao kama vile iahirishwe eti. Unaona? Wana hoja ya msingi kwamba kwenda kwenye michuano ya kimataifa tarehe ziko, siku ziko chache, hawapati muda wa kujiandaa.
Watakavyoamua wenyewe tu.
Lakini nyewe Yanga,
Si tuko tayari.
Haya bwana, shukrani sana. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Bravo.
Bravo.
Yeah.
Bravo ni makwizi ile ya Angola timu ama? Maana unajua usikute kwa sababu ni mwananchi ulijiita hivyo baada ya Bravos kuwa wanakuja kucheza na Simba.
Bravo jina kama jina niliopewa na wazazi wangu, naitwa Bravo. Yeah.
Hapo sasa nimekuelewa vizuri. Shukrani sana.
Shukran.